Watajiongea mbele ya Baba Askofu kwa ajili ya kupakwa mafuta ama krisma takatifu, ikiwa ishara ya ulinzi na nguvu katika kutakasa waamini na malimwengu. Baada ya hapo watakabidhiwa mkate na divai kwa kazi ya kikuhani kushiriki katika kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka madhabahuni. Na baada ya hapo watatakiana amani na Baba Askofu Mkuu pamoja na maaskofu wasaidizi pamoja na sisi wengine kwa utaratibu utakaowapatia. Na wao wenyewe wakishapongezana wataigeukia altare ili waweze kukumbuka kwamba maisha yao wanayatoa kwa Mwenyezi Mungu kama sadaka, na hivyo wakumbushwe kutoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 20 mstari wa 4, mimi na vyote nilivyo navyo ni mali ya Bwana. Hivyo watakula kiapo cha umiliki wa mali, kwamba vile wanavyojaliwa wakiwa kama makuhani ni kwa ajili ya kuwahudumia na kuwapatia wahitaji na taifa la Mungu. Baba Askofu Mkuu,